Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP lapeleka nuru kwa watoto, wanawake na wajawazito wakimbizi wa ndani huko Magina nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaokabiliwa na utapiamlo.
Me bakakutanisha batoto bako na malisho mabaya, njo bakasema nichunge bawapatie chakula.
Na leo ikiwa ni siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu duniani, tutaelekea Kazakhstani. Huko utasikia ushauri wa kuepusha watoto kusafirishwa kiharamu kupitia mitandao. Karibu nami. Leo ni Jumanne ya tarehe 30 ya mwezi Julai mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu. Utakuwa nami Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, ili kukuletea mada kwa kina ambayo leo hii inamulika harakati za Umoja wa Mataifa kukabili utapiamlo miongoni mwa watoto na wajawazito huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari ukisomwa na Lea Mushi.
Asante Flora. Naanzia Gaza ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema watoto wengi zaidi kwenye eneo hilo wako hatarini kuambukizwa ugonjwa wa homa ya ini aina ya A kutokana na mlundikano wa watu wenye makazi, ukosefu wa maji safi, sabuni na vifaa vingine vya kujisafi. UNRWA imesema miezi 10 ya vita imeweka mazingira rafiki kwa ugonjwa huo na mengine kushamiri na kutishia uhai wa watoto. Naelekea Amerika ya Kusini, hususan katika taifa la Venezuela ambako kulifanyika uchaguzi wa rais uliofanyika Jumapili. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amepongeza azma ya wananchi ya kuelezea utashi wao kwa amani kupitia sanduku la kupiga kura. Amesema ana taarifa za tangazo kutoka kwa mamlaka ya uchaguzi Venezuela na wasiwasi kutoka kwa wanasiasa na jamii ya kimataifa. La msingi, uwazi na uchapishaji wa matokeo ya kura kwa kila kituo. Na ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO inasema msichana barubaru mmoja kati ya 6 waliokuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi mwaka jana alikumbwa na ukatili wa kimwili au kingono kutoka kwa mpenzi wake. Ripoti imechapishwa kwenye jarida la kitabibu la Lancet na imemnukuu Dr. Marcel Allotey kutoka WHO akisema ukatili huo unaweza kuwa na madhara ya kudumu kwa msichana husika na hivyo suluhisho lipatikane. Mwisho wa muhtasari wa habari, kwako Flora.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na itatupeleka Kazakhstan kupata ujumbe wa jinsi ya kuzuia usafirishaji haramu kwa watoto kupitia mtandao. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa zaidi na makala, pia habari kwa picha. Mimi ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mizozo na vita ni vikwazo vya lishe bora popote pale duniani. Na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hususan mashariki mwa nchi, hali ni tete kwa wakimbizi ambao wamefurushwa na mapigano ya kila uchao. Ingawa hivyo, Umoja wa Mataifa unachukua hatua ili kuepusha zahma zaidi za kiafya. Je, ni zipi? Ungana na George Musubao, mwandishi wetu wa mashariki mwa DRC aliyevinjari katika moja ya vitongoji vya jimbo la Kivu Kaskazini. Kwako George.
Mangina ni wilaya vijijini inayopatikana takriban kilomita 30 magharibi mwa mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Mangina ni eneo ambalo limekaribisha watu wengi waliokimbia makazi yao Kutokana na mashambulizi mengi ya makundi yenye silaha ikiwemo waasi wa ADF ambao walichoma nyumba zao na kupora mali zao. Wanaume, wanawake na watoto wengi waliokimbia makazi yao wanakabiliwa na lishe duni. Hospitali kuu ya Mangina inasema kuwa takriban wanawake 200 na watoto zaidi ya 300 wanagundulika kuwa na utapiamlo mkali. Claude Kalinga, msemaji wa ofisi la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP nchini DRC, anatangaza kwamba Umoja wa Mataifa kupitia shirika hilo umeanzisha miradi kadhaa ya lishe kwa ajili ya watu hao walio katika mazingira magumu ili kupambana na janga hili.
Donc, nous avons suspendu malheureusement nos opérations de distribution des vivres à Mabalako suite au manque de financement.
Kwa bahati mbaya tumesitisha shughuli zetu za kugawa chakula huko Mabalako kufuatia ukosefu wa fedha.
C'est depuis mars de cette année que nous avons suspendu les distributions parce qu'on a été en but au manque de financement.
Tumesitisha kazi hii tangu Machi mwaka huu, lakini pia kwa bahati nzuri kila kitu kiko shwari.
Et fort heureusement, tout n'est pas de sombre là-bas. On a dû simplement pu lancer au même mois, c'est-à-dire au mois de mars, les activités nutritionnelles où nous ciblons, en fait, nous ciblons les enfants de moins de 5 ans et les femmes enceintes et les femmes allaitantes pour prévenir contre la malnutrition modérée.
Tulizindua shughuli za lishe katika mwezi huo huo wa Machi, ambapo tunalenga watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, wajawazito na wanaonyonyesha ili kupambana na utapiamlo mkali.
Nilisafiri hadi Mangina kukutana na wanufaika wa mradi huu wa WFP. Maska Maombi Françoise, mkazi wa Mangina, ni mama ya watoto 8 ambapo wawili kati yao wanakabiliwa na lishe duni. Akisema PAM anamaanisha WFP.
Napatikana hapa kwa kituo kia afya, nilileta watoto ku kituo kia afya kupata dawa, me bakakutanisha watoto bako na malisho mabaya, njoo bakasema nichunge wawapatie chakula ya kubasaidia kubakinga kusudi batoke mwa ile malisho mabaya. Ni PAM njo imetuletea ile chakula, na mimi nawashukuru kwa sababu ile chakula inasaidia watoto.
Kaswera Matumo Jolie, daktari wa watoto katika hospitali ya Mangina, akanieleza umuhimu wa chakula hiki kwa watoto.
Tuko na watoto ambao tuko tunatafuta katika mgine yetu, na wale watoto surtout ni kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5 njo watoto ambao tuko natumika nao. Selection ya kwanza kwa wale watoto tuko tunakamata mzunguko wa katikati ya mkono, kwa Kifaransa wanaita perimetre brachial. Tunapima wakati yenye mtoto atapatikana katika jaune ama rouge, ni wale watoto ndio ambao tuko nakamata huku kukituo. Na kuwakamata tuko tunawakamata, tunaongeza pima burefu ya mtoto, tunaongeza pima tena kilo, kisha tunaona eta nutritionnel yake kama inaenda namna gani, kusudi tufanye nini, tumwanjishe dawa na tumpatie chakula yake ambayo tuendelea kumsaidia kupandisha kilo yake. Ile chakula ambayo tuko natumia ni kalanga, ni lotoba ya kalanga ambayo inatoka ku UTM CEPAC ikisaidiwa na PAM.
Nikamuuliza Jolie wanafanya nini kwa wajawazito?
Ndio na mbalimbali ya batoto tuko tunakamata vile baba mama ya mimba na ba mama ya kunyonyesha, mama mweko nanyonyesha mtoto wa chini ya miezi 6. Tunakamata surtout kwa mama ya mimba mwenye iko na hii kipimo wa mzunguko wa mkono ikakuwa chini kudesa 30, njo benye tuko tunakamata vile ba mama atakuwa mama wa mimba na iko na miaka chini ya 18 ans, anakuwa vile na damu kidogo chini ku 10 gram, wale nabo tuko tunabakamata. Na mama kunyonyesha tu vile me ikuwe mzunguko wa mkono wake vile ilikuwa chini ku 230. Me tuko nabapatia vile pao wanakuwa na bui. Ile bui ni mchango, ndani yake kunakuwa bui ya mihindi, bui ya soja, kunakuwa mafuta ndani na maziwa kidogo.
Nikarejea kwake Claude Kalinga, anazungumzia matatizo tofauti ambayo WFP inakabiliana nayo mashariki mwa DRC.
Dans le Grand Nord du Nord Kivu est un environnement très particulier parce que Nous y faisons face depuis bien des années à la désinformation, à la mésinformation, à toutes sortes de rumeurs sur le travail que le PAM est en train de faire.
Eneo hili jimboni Kivu Kaskazini Ni mazingira maalum kwa sababu tumekuwa tukikabiliwa na taarifa potofu na za uongo kwa miaka mingi, lakini pia kila aina ya uvumi kuhusu kazi ya WFP. Hii ndiyo sababu tunakuja mara kwa mara katika eneo hili ili kujaribu kufanya kazi na washirika wetu kutoka jumuiya mbalimbali ili kuwaletea taarifa sahihi na za kweli.
Raison pour laquelle nous venons régulièrement dans cette zone pour essayer de travailler avec nos partenaires de différentes communautés pour leur apporter la bonne information.
Nikumbushe kwamba mnamo Oktoba mwaka 2023, kwa sababu ya habari potofu na za uongo baada ya mauaji ya watu 26 huko Oicha, jimboni Kivu Kaskazini, wakazi wenye hasira walichoma moto malori matatu ya WFP yaliyokuwa yakisafirisha shehena ya chakula. Tani kadhaa za maharagwe, unga na mafuta yaliyokusudiwa kwa ajili ya wakimbizi ziliteketea. Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.
Shukrani sana George Musubao kwa mada hiyo kwa kina, na hongera WFP kwa kuleta tabasamu kwa wakazi wa eneo hilo. Basi sasa twende mashinani. Leo nampisha balozi mwema wa kanda wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM, Dimash Kudaibergen kutoka Kazakhstan, akitaja mambo matatu ya kusaidia kuzuia usafirishaji haramu wa watoto kupitia mtandao.
What can we as adults
Ni mambo yapi tunayoweza kuyafanya kama watu wazima ili kuzuia usafirishaji haramu wa watoto katika mtandao?
talk to about the risk communicating
Zungumza na watoto wako kuhusu hatari za kuwasiliana mtandaoni na watu wasiowajua.
digital? Discuss with your children the importance of avoiding
Jadili na watoto wako umuhimu wa kuepuka kupiga picha na video na kuzisambaza kwa watu wasiofahamu, kwani wasafirishaji haramu wanaweza kuzitumia dhidi ya waathiriwa kwa kutishia kuzisambaza.
and sharing them with traffickers can use them to control over by.
Na la muhimu zaidi, jenga uaminifu na watoto wako.
And the most important, trust.
Kujenga uaminifu ni muhimu ili mtoto aweze kuja kwako kila wakati iwapo ana swali au kwa msaada.
Establishing trust is essential so that your child can always you question or for support.
Asante sana Dimash Kudaibergen kwa ushauri huo. Basi nami ndio nafikia tamati hii leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa vipindi vyetu vya redio vinakujia kila siku, na kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine zozote zile kwenye chaneli yetu ya YouTube kupitia HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN kupitia Play Store na App Store. Na kufikia hapo la ziada sina. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea jarida hili, naitwa Flora Nducha na kutakia amani. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa hapa NewYork, Marekani.